Alhikmatu min ja'li Adam alayhi salamu khalifa, hikma kuu ya kumjalia Adamu alayhi salam kuwa ni khalifa wa Allah, hiya rahmatu bil ibadi. Hikma kubwa ni tunachojifunza hapa, kitendo hichi ni rehma kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liftiqari llahi, la liftiqari llahi, kitendo hiki hakikufanyika kwa sababu Allah ni fakiri, ni muhitaji, anahitajia msaidizi, shoti apate khalifa. Khalifa ni msaidizi, ni mwendeshaji majukumu kwa kumsaidia yule aliyempa hayo majukumu. Kwa mfano, tunazungumza mara nyingi wakati wa ukoloni hapa kwetu tulipokuwa tunatawaliwa, tunaambiwa tulikuwa tunatawaliwa na sultani wa Kiarabu, lakini sultani wa Kiarabu hakuwa na pawa, na yeye pia alikuwa anatawaliwa. Kwa hiyo hapa kwetu sisi tulikuwa ni raia wa Uingereza, viongozi ni Waarabu, lakini walikuwa under British Protectorate, wako chini ya himaya ya Uingereza. Kwa hiyo amri za uendeshaji nchi zinatoka London, sheria zilizokuwa zinatumika za London, maagizo yote muhimu yanatekelezwa na viongozi wa hapa kwa kutoka London. Raia wa hapa wanaweza kujisikia kuishi Zanzibar au kwenda kuishi Uingereza. Sasa kiongozi mkuu wa hapa alikuwa ni gavana wa Uingereza. Kwa hiyo huyu gavana ndo khalifa, khalifa wa ufalme wa Uingereza, wa Wales. Sasa huyu khalifa huyu hapa, hata kama ni kiongozi wa nchi, lakini haongezi, hapunguzi, hawashi, hazimi, anaendesha kwa mujibu wa alikoteuliwa. Mfano mmoja huo. Mfano mwingine, labda tuna nchi sisi hapa, tunaye rais wetu, ana wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa ni wasaidizi wa rais kwenye majukumu ya usimamiaji wa serikali. Lakini hivi inakuwa ni halali mkuu wa mkoa achukue mkoa wake ajitangazie yeye ndo rais, aunde jeshi, abadilishe sheria, afanye hivi? Hana mamlaka hayo. Anaendesha kwa mujibu wa majukumu aliyopewa na aliyempa, aliyemwapisha. Haongezi, hapunguzi. Sasa na ardhi ni ardhi ya Allah, na vilivyopo vilivyotangulia kuwepo vya Allah. Kasema anamuweka khalifa. Alipaswa huyu khalifa asiongeze, asipunguze, asimamie, aendeshe yaliyopo hapa kwa maagizo atakayopewa na bwana aliyemtawalisha hapa. Inafahamika eh? Mifano nimetoa hiyo ikusogeze katika kufahamu. Kwa hiyo jukumu la huyu kiumbe mpya Adamu alayhi salam na kizazi chake, hikima kubwa ya kuumbwa huyu ni rehma ya Allah. Rehma yake imempelekea afanye hivyo. La liftiqari llahi, si kwa sababu Allah ni fakiri muhitaji sana, majukumu yalimzidi akataka usaidizi wa huyu khalifa. Wadhalika anna alibada, na hii ni kwa sababu waja wa Allah, sisi viumbe, la taqata lahum ala talaqi alawamira wannawahiya min Allahi bila wasitatin. Sisi viumbe wa Allah hatuna uwezo wa kupokea maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah bila ya kupitia medium ya mawasiliano. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaumba viumbe wake na akaweka means za kuwasiliana nao. Sisi wanadamu, wasita wa kuwasiliana na Mola wetu ni kupitia wahi. Ndo kama alivyosema, yakikujieni maagizo yangu, ukikufikieni muongozo wangu, nitakuwa ninakuleteeni muongozo huko, the guidance. Hapa tokeni, shukeni ardhini, lakini sikuacheni huko mtumie akili zenu za kuzaliwa au vipaji vyenu vya kimaumbile. Nitakuleteeni muongozo wangu, nini nataka, nini sitaki, nini mufanye, nini muache, kipi mdhibiti, kipi mkihamasishe.
Ukija muongozo wangu atakayeufuata huyo kafanikiwa, hana hofu wala huzuni. Lakini utakapokuja muongozo wangu atakayeupuuza huyo ndo mtu wa motoni. Sasa hapa tunaonyeshwa kwamba Allah rehema zake zimetawala, kataka aumbe kiumbe ampe fadhila na rehema zake, si kwa sababu yeye bila ya huyu kiumbe Allah hawezi mambo yake kuendesha, hapana. Kwa hiyo akaweka wasita wa huyu kiumbe wake kuwasiliana naye, kumpa maagizo yake na makatazo yake. Wadhalika anna alibada la taqata lahum ala talaqi alawamira wan nawahiya. Hii ni kwa sababu viumbe wa Allah hawana uwezo wa kupokea amri za Allah na makatazo ya Allah, min Allahi, kutoka kwake Allah, bila wasitatin, bila ya kutumia wasita fulani, medium, njia ya mawasiliano, wala biwasitati malakin, wala kwa wasita wa malaika. Famin rahmatihi, kutokana na rehema zake Allah, wa lutfihi, na upole wake Allah, wa ihsanihi, na ihsani yake Allah, irsalu rusula min albashari, akaamua Allah binadamu watakao kuwepo hapa ardhini asiwaletee kamandi zake kwa kupitia malaika moja kwa moja. Yani aje hapa ardhini malaika ndo awe anatoa amri kwa Allah, anawaamrisha binadamu, kama vile walivyohoji Makureishi wa Maka, wakasema abaatha Allahu bashara rasula, Allah anateua miongoni mwetu mtume binadamu kama sisi, ndo anamfanya mjumbe wake. Akaambia kul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innuna lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Kama hapa ardhini viumbe wanaoishi ni malaika, wanatembea hapa na pale, hapa ndo maskani yao, wanakaa pakudumu. Kama malaika ndo wanaishi hapa, ningewaletea mtume malaika. Lakini kwa sababu nimeweka wanadamu, mtume anakuwa ni wanadamu, mwanadamu mwenzao, ndo nitampa amri zangu. Sasa huyo malaika kama anatumwa, anakuja kwa huyo mmoja aliyeteuliwa katika binadamu, ampe amri za Allah na makatazo yake, huyo ndo awafahamishe wenzake. Kwa hiyo wasita wa mawasiliano baina ya Allah na viumbe wake, ameweka utaratibu katika hawa binadamu wa kuteua wajumbe wake. Ndo faida tunayojifunza ya pili. Kwa hiyo katika binadamu wengine wamepewa daraja hiyo ya kuwa ni wajumbe wa Allah, wa kuchukua maamuzi yake na amri zake na makatazo yake wakayafikisha kwa wenzao hapa duniani.